Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wanapenda kumuita mama watano kwa sababu ana watoto watano, Pinto Rafael, Rikiu, Tifa pamoja na Nilan ndio watoto wake wa kuwazaa ye mwenyewe, lakini bado anaonekana ni mrembo licha kuwa na watoto watano. Ni wachache sana ukute mtu amemaintain muonekano wake, uzuri wake akiwa na watoto watano, ni wachache sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kama big up sana kwa Zari the Boss Lady kwa sababu unajua kujitunza na hongera sana. Sasa Zari kaweza kuposti video hapa tofauti tofauti, video nyingi sana akiwa na watoto wake, vitu kama vile unajua maisha burudani, maisha mazuri, watoto akiwa amewapeleka shopping. Naona hapa Christmas, mambo ya Krismasi hapa, namna gani Zari maandalizi ya Krismasi, mbona mapema sana, au wameenda kufanya nini hawa watoto? Maana naona miti Krismasi mnini, watoto wana enjoy maisha, vitu kama vile kina Tifa na kakake Nilani wakiwa shopping, vitu kama vile wanaandaa maandalizi ya Krismasi huenda, kwa sababu ndo msimu wenyewe. Watu wanakuambia sometimes huwa wanafanya shopping mapema ili kuweza kuepusha ile kupanda bei, vitu vinapanda bei ghafla, mara mabadiliko ya hapa na pale. Kwa hiyo mtu anaamua kufanya shopping mapema ili kuweza kuendana na wakati. Zari the Boss Lady bana ameweza kupost hizo video, hebu tuziangalie alafu tuone alikuja kuandika nini, alikuwa anasema nini Zari the Boss Lady baada ya kupost hizo video akiwa na watoto wake wameenda shopping. Kabla tuangalie video, Zari akaja akaandika na kusema kwamba akaja akaandika akaposti pia hizi picha za kwake yeye kama yeye akiwa vizuri kabisa. Akaja kusema kwamba weekend vibes, kama unavyoonekana kwenye red nini, mtoto mzuri, mtoto anawaka kwenye gari lake. Masuala leo Jumamosi ni kawaida yake Zari tushamzoea, ni dada fulani ambaye huwa anaitumia weekend vizuri sana. Ni miongoni mwa wadada ambao weekend huwa wanazitumia vizuri sana, wanavaibika, wanafanya nini, kubadilishana mawazo na watu, sehemu kwenda sehemu kuenjoy, kubarizi, vitu kama vile, huwa ndo kazi yake kubwa sana. Kwa anasema kwamba ni weekend vibe. Alafu akaja kusema kwamba pull up at my hair dress well like amependeza sana mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada mrembo kuliko wote East Africa. Kunaambiwa jamani, sio mimi, huwa ni maneno ya timu Zari. Hawa wanamsifiaga boss wao na kusema kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri East Africa, hakuna kumfikia. Wanasema kwamba oh, kina Tanasha ni wazuri, kina Hamisa ni wazuri. Wanasema kwamba je, wameshafikia umri wa kulingana na Zari the Boss Lady? Kwa sababu Zari the Boss Lady ana miaka 41, hao ambao mnaomlinganisha nao Wana miaka 27, 26, 28. Kwa hiyo bado ni wadogo sana kumfikia Zari the Boss Lady, na watachukua time sana kufika kwa Zari the Boss Lady. Zari atabaki kuwa Zari na kumfikia itachukua time kubwa sana, sio leo. Sio kwamba da Zari ni mzuri as a nation hapa akachukua hiyo video na kuja kupost na kusema kwamba Zari ni mzuri sana kiukweli. Zari kabarikiwa, yeye na watoto wake wote wanaenjoy, ni mwanamke fulani ambaye hana stress. Na watu wanasema kwamba anaonyesha bado ana upendo sana kwa mume aliyekuwa mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa sasa hawapote, kila mtu ana maisha yake, kwa sababu ya hapa, kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa Zari the Boss Lady, akasema kwamba siwezi tena kuendelea kuwa na wewe kwa sababu wewe bado unaonekana ni mtu ambaye una tamaa, unatamani kuwa na wanawake wengine, unatamani kufanya hiki, unatamani kufanya kile. Kwa hiyo mimi siwezi kukulazimisha au nikaforce tu kwenye mahusiano tena. Zari akawa ameamua kujikataa mpaka leo hii tunaongea Zari yupo single. Yupo single. Mwanamke mzuri kama yuko single, mwanamke mwenye pesa. Si wanaume wanafeli wapi jamani? Mimi sema tu sina pesa, ningekuwa na pesa hata kidogo Zari ningemchukua, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana sifa. Wanadai kwamba ni mzuri wa sura, lakini pia kichwani yuko smart. Ukiwa na Zari unaweza ukafanikiwa kwenye maisha, atakuwa anakushauri vitu ambavyo ni positive, umeona? Kwa hiyo Diamond kipindi yuko na Zari unaambiwa mambo yake kwenda mseleleko, mambo yalikuwa yamenyoka, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni smart kwenye swala la kibiashara, mambo ya kiofisi anakushauri, mambo ya muziki wako, kazi zako anakushauri, unafanya nini, fanya hiki na hiki na hiki. Ni mwanamke ambaye ni mzuri. Kwenye swala la muziki anaweza anamshauri Diamond kwa sababu Zari kaanza kuimba hata kabla ya Diamond hajaanza kuimba. Zari amekuwa msanii anaimba muziki kule kwa Uganda. Diamond hata huenda alikuwa hajafikiria kwanza kuimba muziki, umeona. Kwa hiyo Zari kwenye muziki ni mkongwe kuliko hata Diamond. Kwa hiyo kumshauri Zari, kumshauri kuhusiana na muziki anaweza kumshauri vizuri sana na Diamond akafanikiwa zaidi. Huyo akaja kusema kwamba Zari wangu mimi namuelewa sana kiukweli. Zari wangu mimi namuelewa sana. Mzuri, kapendeza mwenyewe akiwa na watoto wake. Watoto wameenda shopping bana ise, wameenda kucheki mbili tatu, kubadilisha mawazo nini, wanabadilisha na mazingira, wanaemea vitu. Watu wanasema kama hey, mbona mapema sana mambo ya Krismasi dada, kulikoni? Au budget sometimes na yumba, wanasema kama nikichukua mapema sasa hivi vitu havijapanda bei, na hiyo ni akili. Sio kwamba eti mtu labda ukichukua sasa hivi vitu kwa ajili ya maandalizi ya Krismasi mara nini Happy New Year vitu kama vile, mapema si mwezi wa 11 huu ukiisha 12 mfumuko wa bei unakuwepo, nguo zinapanda bei, vitu vinapanda bei, vitu kama vile. Kwa hiyo ukichukua mapema sasa hivi at least unakuwa ume reduce cost ya baadaye pale. Kama ukipata nafasi fanya mapema. Anasema kwamba Zari the Boss Lady kwenye ubora wake hakuna kama wewe. Zari the Boss Lady kwenye ubora wake hakuna kama yeye, yuko vizuri sana. Anasema kwamba Dylan siku hizi anafanana na Diamond mtupu kabisa. Sorry, Nillan sio Dylan. Nillan jamani anafanana na Diamond mtupu. Nillan sasa hivi anafanana na Simba. Simba kama Simba. Anafanana na Simba kama Simba. Wanasema kwamba the cuter version. Wanasema kwamba katoto kazuri haka. Tiffah na Nillan sasa hivi wanakuwa kwa pamoja. Tiffah alikuwa anamsubiri mdogo wake, sasa wameanza kwenda sambamba, wanakuwa kwa pamoja Tiffah na ndugu yake Nillan. Tiffah anakuja kuzidia urefu na Nillan kwa sababu Nillan inaonekana kabisa anaenda kwa spidi, anakuwa sana, anakuwa kwa spidi ya hali ya juu. Sidhani kama Tiffah atakuja amfikie mdogo wake. Mdogo wake anarefuka sana kwa spidi. Yule kwamba naona sasa hivi Zari akiwa na mtoto wake yuko happy sana ise, yuko happy, anafurahia na anaenjoy maisha. Lazima uwe proud na mtoto wako. Sasa usipokuwa proud na mtoto wako, unataka uwe proud na nani? Lazima uwe proud na mtoto wako na ujivunie watoto wako kwa sababu umewazaa mwenyewe, wewe ndio unajua uchungu wa watoto. Kwa lazima ujivunie na ufurahie watoto wako. Wanasema kwamba Zari, leo umependeza sana mama, kama kawaida yako unaendelea kuwanyosha haters. Hawatakuweza hata siku moja. Zari hawatamweza hata siku moja ma haters wote. Naye mwenyewe Zari akivaa hivyo anajua kwamba leo nawaka. Na nilivyovaa hivi lazima Tanzania watanisifia sana, kwa sababu Watanzania ndio wanapenda sana umbea umbea na kufuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo naamini kabisa leo tapata sifa nyingi sana kutoka kwa Wabongo. Wabongo kwa sababu ndio kazi yenu. So kama Young Lion anamuona kwa pembeni pale, so kwamba the boy from Tandale anafanana kama babake kabisa Nillan. A boy from Tandale anafanana babake kabisa Nillan. Jambo zuri sana kwa sababu ni watoto wake, lazima mfanane baba. Kwa hiyo sasa usipofanana na baba unataka kufanana na nani?
Mtaka tena mwanze kupata cha kuongea kwamba oh, watoto wake hafanani, mara ni nini, mende karudi. Wakifanana na baba ni kitu kizuri kizuri sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani ndio kisha nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia.